Mashini ya kukoboa na kusaga imerejea, shughuli inaanza. Nchi tumekuwa tukisumbuliwa na ada ya taka mitaani, lakini zipo kata ambazo hazina maguba ya taka na wala hazipelekewi magari ya kusomba taka, lakini wananchi wanadaiwa ada ya taka tena kwa mgambo. Kwa nini tulipie huduma ambayo hatutendewi? Mazingira yaliyopo, mnapigwa mikasi barabarani, mnapigwa faini, hamna mahala pa kufanyia biashara salama. Ukikusanya kahela kote kanakwenda kwenye faini. Je, hiyo pikipiki ya mkopo akikupa utailipa kwa njia gani? Tibanja uguza kibanja kesho. Kwa hiyo CCM ni watu wabaya sana. Lakini unaweza ukajiuliza, wewe unapigwa mikasi mwaka mzima, unalipishwa faini mwaka mzima, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Baada ya miaka 5 tunaingia kwenye uchaguzi mwingine, wanakufuata wanakuambia, tunakuwekea lita 2 za petroli, tunakupa 5,000 5,000, funga bendera uende kwenye kidedea. Kweli hiyo 5,000 na lita 2 waliokupa, hesabu hela uliolipa faini kwa miaka 5. Kero nyingine, nenda pale stendi kuu wakati wa mvua, madimbwi na matope, utafikiri kuna bwawa la kufuga samaki, lakini wanatoza watu tozo. Hizo tozo tunazozilipa stendi, mabasi yanalipa kila siku, zinakwenda wapi? Kwa nini wasitumie tozo hilo kuondoa lile tope? Na kama wameshindwa kuondoa tope, kwa nini wasiache watu wakaingia na kutoka bila tozo? Kwa nini? Tunakuja swala jingine la NIDA. Kuna watu tangu mchakato wa NIDA unaanza walijiandikisha mpaka leo hawajapata namba na vitambulisho. Wakaenda kusajili simu kwa namba za ndugu zao na simu sasa zimefungwa wakati wa kuzinani. Walikuwa wanasema kufanyaje, wanahitaji. Unaona? Wakati wa kurasimisha wamefunga. Sasa kwa nini watu nyinyi CCM mnaleta utaratibu wa kuanzisha mambo ambayo hamna kifua cha kuweza kuyabeba na kuyakamilisha? Kama mlijua hamna uwezo wa kukamilisha hizi NIDA kwa wakati, msingeanza kuleta hizi wala kusababisha taratibu usajili simu kwa NIDA. Watu Tanzania zaidi ya nusu hawajapata namba wala hawajapata NIDA. Katibu wa CCM wa wilaya juzi juzi hapa amelipwa pesa takriban 900,000 kama posho ya kwenda safari. Yaani kodi zetu za wananchi za manispaa wanakusanya, wanamlipa katibu wa CCM, kitu ambacho hakikubaliki kwa mujibu wa kanuni. Bwana Meya, wakati wewe ukiwa meya tukiongoza baraza, uliwahi kumlipa katibu wa Chadema mshahara? Kwa nini mnatumia kodi za wananchi tunazolipa kwa ajili ya maendeleo mnapeleka kwenda kumlipa katibu wa CCM? Na kama tumebaini hizo, mmeishalipa ngapi?
Kupitia Benki ya Afrika tulipata fedha takribani bilioni 1 milioni 600 ambayo ilitusaidia katika kujenga shule za primary. Shule ya Ihungo ile inaitwa Ihungo Primary, madarasa matatu. Tulienda pale sehemu ya Bilele Primary tukaweka madarasa 4. Tukaja Kitendaguro Bugamba Kamoi tukaweka madarasa 3. Tukaja Makoba tukaweka madarasa 8 Makoba, ile shule ya primary ile. Lakini tukaja Mgembe, wana Mgembe, kwa sababu ulikuwa mmetuheshimisha, tuliwapa madarasa 4 sawa na shilingi milioni 64 kama sikosei. Kwenye shule ya kata hii ya kwanza ya primary kuna madarasa kwenye barabara ukiwa unapita pale yalijengwa katika kipindi chetu katika kuheshimu jitihada na mchango wa wana Mgembe. Mgembe oye! Lakini pia nenda upande wa sekondari, tuliacha madarasa 2 katika kipindi chetu. Huo ni upande wa elimu. Lakini Mgembe niwapeleke upande wa miundombinu ya barabara. Tangu uhuru, huu upande wa kwenda sehemu ya kule kwa Mayustina, hii barabara ya kwenda kule chini kule kwa Mr. Jovin kakaangu kule chini, sisi ndio waanzilishi wa kipande cha lami mwaka 15 mwaka 20, nadhani mnakumbuka. Baraka Juhudi Nadhani kama mita 900 kama sio 800 point, kama sio 800, mita 800 hivi point something. Baraka Juhudi barabara, mnakumbuka eh? Imejengwa kipindi cha 15 kwenda 20 kwenye baraza la madiwani ambalo sisi tulikuwa tunaliongoza kama Chadema. Lakini sio ile tu, ukamilishaji wa barabara inayounganisha Hamugembe kwenda Bakoba, tulikuta jitihada hizo zimeanza na wenzetu walikuwa wametengeneza kipande fulani, sisi tukaunganisha kwenda Bakoba. Lakini pia tukawa waanzilishi wa kwanza wa ujenzi wa barabara ya kilomita 1.35 hivi ya Kivulini kwa kiwango cha lami, mitaro ya kutosha pamoja na taa za barabarani. Ukweli uongo jamani? Hayo ni mambo ambayo tumeacha tumefanya Hamugembe, lakini kamwe hatukupita kwenye vibanda na maduka ya watu kufunga maduka yao, kuweka kufuli na kunyanyasa watu. Ukweli uongo? Niwaulize sasa, tangu mwenda zake aende zake na shari zake, na kaleta madiwani wa kuteua, madiwani wa uteuzi kwa kuvunja katiba ya ungatuaji wa madaraka ya mwaka 1982, ambako nchi kama nchi ilikuwa inaingia kwenye mfumo wa decentralization, kwa maana ya kutengeneza madaraka kule kwenye maeneo mahali ya watu walikotokea. Badala yake wanateua madiwani, wabunge, wenye viti wa mitaa. Yaani mimi nilikuwa naongoza baraza hapa na madiwani, eti wenye viti hata waliokuwa madarakani kama wakina mama aje, Mungu ampumzishe vema kule mbinguni, eti wanasema hawajui kusoma na kuandika. Wakati wa baraza letu la madiwani tuliacha tumeasisi ujenzi wa stendi mpya ya Bukoba kule Chakairabwa. Nimeshaeleza mara nyingi. Tumeacha tumejenga barabara mita 800, mita 400 lami. Tumeacha tumeweka maji kule Nyanga, tumeweka umeme, tumeweka waiting shed, tumeweka jengo la polisi. Tangu tumalize sisi tuliacha milioni 900 na ushe, lakini tukaona stendi ya Bukoba inatakiwa ijengwe takriban kama mnavyoona mastendi ya Morogoro, eti stendi lile la Mwanza likubwa, lile stendi la Magufuli lile, si ndio jamani eh? Tukasema hatuwezi kujenga vitu vya kawaida sisi. Tukaandika maandiko mbalimbali, tukaomba watu wa TACTIC, mradi wa TACTIC ni Benki ya Dunia, tukawaomba pesa bilioni 17 kujenga stendi ya Bukoba. Na katika hatua hizo kule tulilipa fidia, pia tulilipa fedha za NEMC, lakini tulipomaliza watu wa Benki ya Dunia kupitia TACTIC walikuwa wametukubalia kutupa fedha za kumalizia stendi bilioni sasa 17, lakini pia walitukubalia kutupa pesa za kujenga mto Kanoni huo ambao sasa wanaanza kuuharibu hawa wanajiita viongozi wa CCM hapa ambao mwenyekiti amewazungumzia. Tulikuwa tunajenga kwa maana ya kuanzia kule wapi Makoba kwenda mpaka kule chini. Tuliomba fedha na Benki ya Dunia wakatukubalia, kwa sababu tulikuwa tumepata bilioni 9 zilizojenga barabara ya Kivulini, barabara ya Bukoba Karamu ile show, naona watu wanafurahia pale, barabara ya Bin Saidi, barabara ya Nshambia. Wakasema baraza hili liko sawa, tunawapa pesa mjenge kingo za barabara, mjenge stendi na mweke taa za mji. Yaani taa za mji hizi, mimi nashangaa watu kama watu mwago kile. Sisi ndio tumeacha mpango hata wa barabara hizi kwa maana ya taa za barabarani, kwa sababu baada ya kutumia fedha vizuri tuliaminika. Na ndio maana tulipomaliza, niwape siri, niliwaambia hata Kashai, kwa sababu CCM waliiba kura, Benki ya Dunia inatoa fedha kwa kuangalia masuala ya multipartyism, mfumo wa vyama vingi, transparency, uwazi. Baada ya Magufuli kuunda serikali, Benki ya Dunia ilirudi nyuma, ikaacha kutoa pesa, na ndio maana hizi taa ukienda kwenye ripoti ya CAG wanasema Bukoba Manispaa wamechelewesha uwekaji wa taa katika mji wa Bukoba. Why? Tuliacha tumeidhinisha fedha, tumeacha tumepata wafadhili, wafadhili wakajikata kidogo kwa sababu ya siasa kuwa mbovu kwa kuiba kura, na baada ya Mama Samia kuonekana anaweza kwenye mambo ya siasa kidogo, ndio amerejesha baadhi ya fedha Kwa ajili ya kuweka hizi taa. Na nitoe wito, bado tunahitaji taa za Nshambya, kama kuanzia pale nyumbani kwangu kwa chini kwenda mpaka kule Mugeza. Tuna taa za Kagondo, tuna taa za hapa barabarani hapa, hizo zote tumeziacha kwenye mpango. Kwa hiyo niwaombe madiwani, hebu harakisha taa za watu mzifunge na msianze mbwembwe kama ambavyo mmeenda kufungua stand. We stand tumeacha tumejenga. Eti juzi walienda kufungua. Mnafungua mara ngapi? You are tired guys, eh? Tupe. Leo ni miezi mitatu nadhani tangu mkataba wazindue, miezi mitatu miwili. Mkandarasi aendelee na lolote. Na sisi tunapata siri nyingi sana. Why? Mkandarasi hana mchoro, hana BOQ, bill of quantities, ajenge nini? Maana yake walikurupuka. Kwa hiyo hao vijana, hawa ndugu zetu wameshindwa, waachie ngazi. Watu wameenda wameramba mbuzi 7 kwa mwenyekiti wa mtaa ambaye pia ni diwani Tavena, walichukua 7. Tena siku hizi watu wana ujasiri, wanachinjia pale pale, wanapeleka nyama. Juzi huku juu kwa mwenyekiti wetu wa CCM anaitwa Hatagi Ligori, wakachukua 6, 4 wakachinjia hapo hapo. Pembeni pale tuna ndugu yetu pale anaitwa Mama Rusia, juzi wamepeleka 4, alafu vingine vitatu vidogo vidogo wakachinja wakaacha pale pale. Pale pale kwa mwalimu pale pale pembeni mtaa wetu wa Buhembe pale, na mwenyewe alipeleka 4. Ndugu zangu wa polisi wanafahamu. Lakini masuala ya mauaji ambayo yanaendelea kwenye maeneo yetu ya mitaa, nimekuwa nikizungumza hili. Mnajua sababu ni nini? Nilikuwa naongea na Masudi. Leo mjiulize, tunakwenda kwenye serikali za mitaa mwaka 2024. Ni lini mmemwona mwenyekiti wenu wa mtaa ameitisha mkutano? Ni lini diwani wenu ameitisha mkutano? Sisi tulikuwa haturuhusiwi kuweka mikutano kwa sababu tulikuwa tunazuiliwa kwa sababu hatuna uwakilishi. Ni lini diwani wa hapa ameweka mkutano kuzungumza na wananchi, kuchukua kero? Ni lini? Wenye vitu wa mitaa je, ni lini? Na mnafikiri ni kwa nini hawaitishi mikutano? Ni kwa sababu hawana uhalali, hawana legitimacy, hawana uhalali kutoka kwa wananchi. Leo wezi wangekuwa wana taarifa kwamba kuna mikutano ya hadhara inayoitishwa na wenye vitu wa mitaa, watu wangekuwa wanaogopa, wale majizi wangekuwa wanaogopa watanitaja Kyagambwide, basi mnakumbuka. Lakini kwa sababu wananchi hawana kimbilio, hawana pa kusemea, watu wanawaibia, watu wanawatesa. Ukienda huku wajumbe ni wale wale wa CCM, ukienda huku wenye viti wale wale, ukienda madiwani wale wale. Matokeo yake watu wanaishi kwa manunguniko. Ombi langu maalum, ombi langu maalum, leo vyuma vimekaza, ni hatari. Watu wanakula mlo mmoja, watu hawana pesa. Na mimi nashangaa ripoti ya CAG imeanika watumishi wa umma mbalimbali, ikiwepo hata Wizara ya Nishati, Wizara ya Fedha, Afya, vituo hewa na nini. Lakini hizo fedha hatuzioni mtaani. Maana yake mama ana genge la watu wachache kule wanapiga hela, hela haziji mtaani. Inawezekana hizo hela wanazitunza kwa ajili ya uchaguzi, na uchaguzi ukifika inawezekana wao mabwana wakaenda kununua na shada. Lazima tuyazungumze mapema, kwa sababu nina siri nyingi za uchaguzi, nitazisemea Kahororo achikale nyumbani, Mungu akipenda, kabla ya tarehe 30 tukiwa na mkutano kule Kahororo. Siri nyingi. Kwa hiyo inawezekana kuna mpango mkubwa wa wafilisi wananchi wasiwe na fedha, wawe na hali ngumu ya maisha, waje na fedha wawanunue wakati wa uchaguzi, wanunue shada, watishe watu, kwa sababu watu wameshawafanya maskini. Niwaombe wananchi tuanze kujitambua kwa pamoja. Sisi wengine tungetaka kununuliwa kama peremende, tungewadhalilisha kipindi cha mwenda zake. Hivyo vitu hatukufanya, tulikuwa na misimamo thabiti, na leo tupo tuligigigi. Tuwe na misimamo.
Mtu yeyote atakapokuja na sera ya kununua mumkatae. Basi mimi nimalizie kwa kuwashukuruni sana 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 sana. Mwenyekiti amewaeleza hapa kuhusu ujio wa viongozi wetu, makamu mwenyekiti chama taifa na Freeman Aikaeli Mbowe mwenyekiti wetu wa chama. Mara watakapomaliza safari zao huko Kigoma, watakuja katika mji wa Bukoba. Tunaomba mtuunge mkono, tuwapokee ili na wao waje na sera nyingine za kitaifa kwa ajili ya maendeleo na stahiki ya nchi yetu. Peoples! Peoples! Kama Mungu wa Babere mbali mlirubata nanye niondi rubata. Asante.